Hayo yamebainika baada ya uongozi wa hoteli ya Residence iliyoko Mchangamle ulipozungumza na kamati ya maendeleo ya skuli ya Kizimkazi juu ya utatuzi wa changamoto zilizopo vijijini, ikiwemo hali duni za kimaisha zinazosababisha watoto wengi kushindwa kusoma ili kuzipatia ufumbuzi. Meneja wa hoteli hiyo Bi Anya Bosken amesema hoteli hiyo itaendeleza uhusiano mwema na wanavijiji ili kuweza kukuza ujirani mwema katika masuala tofauti ya kijamii baina ya wananchi na wageni wanaoingia nchini.
The relationship. Bashir and I are going to teach English every 2 weeks. Yes, that's going to be great. And I will be visiting on a regular basis, and as a committee, as the Kizimkazi Development Committee, we're meeting every quarter.
Mwalimu mkuu wa skuli hiyo ya Kizimkazi Dimbani, Mwalimu Haji Juma, amesema kutokana na hali duni ya kipato kwa wanavijiji, hivyo kutolewa kwa misaada tofauti kutasaidia kupambana na changamoto ya ukosefu wa elimu kwa jamii yao.
Wazee ni maskini, kwa hivyo kuwasomesha watoto ni ghali mno. Sasa tukipata misaada kama hii inasaidia, kwa sababu vifaa vya kufundisha kwa kila mzee akiambiwa nunue buku la mtoto, kitabu cha mtoto, peni ya mtoto, compass box ya mtoto, inakuwa watoto ni wengi, wazee ni maskini.
Awali meneja huyo alikabidhi vifaa tofauti kwa uongozi wa skuli hiyo sambamba na kukagua maendeleo ya wanafunzi skulini hapo. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.